Speaking of that, mimi ninachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Changamoto za kibiashara na changamoto inapomkuta mtu kuna the way anavyoiaddress tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto tu za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko watu wa wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika, kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na ni muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riski. Kwa hiyo kwenye riski, si tunapojua bana, misunderstanding hazikosi. Yeah.
Una ukaribu mkubwa sana na Burnaboy na kipindi fulani ulisema kabisa kwamba ngoma nyingine na Burnaboy, na sasa hivi Burnaboy tunazidi kupata kwenda juu zaidi na zaidi. Una collab nyingi sana ambazo ziko ndani. Plan yako ni nini kwenye hiyo ngoma ya Burnaboy?
Siseme uongo, Burnaboy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana. Sasa hivi kawa tajiri sana bana, turudi nyumba, kawa tajiri sana. So yes, tunafahamiana, we've been friends, tumesha share moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka. Lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao cheza nao mpira Chitohori huko, kuna hatua fulani kwa nitakiwa siku nikae kwamba mimi mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio? Kwa hiyo siwezi nikakaa hapa nikasema kwamba unajua Burnaboy tunaongea kila siku. No, hapana, utakuwa unadanganya, kwa sababu tumekuwa tunaongea kila siku jamani, show za stadium zile, na mimi nyingine nikisema sold out watu 30, mngepost watu media kwamba show ya Konde ni balaa UK, si ndio? So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, ngoja nicheke, it's like you depend on somebody. Tumekutana wanamuziki, we are friends, tukikutana tusalimiana, tukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo zisipotoka pia umeona, so
Maswali mawili ya mwisho. Last time Alikiba alipokuwa live alisema kuna mtu alimuuliza anaweza kufanya collab na yeye, na akasema inawezekana, mnaweza mkafanya collab. Hakuna mmoja kati yenu ambaye amewahi kuzungumza kwamba ukija na kitu fulani?
I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka official in public, lakini sisi ni wasanii wa Tanzania. Mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka public, but nothing, hamna kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kushindikana, kwa sababu sasa kisa nini? Nini tusifanye? Mimi when it comes to music, kila kitu naekaga pembeni. Nadhani nauheshimu sana muziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa Harmonize, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na Alikiba, why not? Tunahitaji nyimbo fanya na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo fanya na Harmonize, you say it, why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi nipogo hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa hapa. Yeah, ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, Tell Me Baby Love, ni inspired by wimbo wa Alikiba unaitwa Ni Kiss. Nikiswa ni pesa sina, nini umenipenda, mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukielekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza inakuwa ni zile bana, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So love it, nikaona okay, it's a nice idea. So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo sioni sababu ya kuto kufanya wimbo na mtu yoyote. Na au haya maneno, sikia hivi watasema hivi, watasema hivi. Of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang is for everybody, Konde Boys for everybody.
Harmonize, la mwisho kabisa, sasa hivi umekuwa unazidi kuitetea nafasi yako ya CEO kwa maana ya unazidi kuongeza investment, kama unavyosema zingine zinakuja, lakini wengi sana wanatamani kufanya biashara na watu ambao wanawake ya kila mtu nafasi ya pembeni ana mchango
Kwenye mafanikio ya kila mwanaume, nyuma kuna mwanamke shupavu kabisa.
kila mwanaume mwanamke ana mchango ambao
Kwenye mafanikio ya kila mwanamke, sijui kuna mwanaume nyuma yake. Kweli kabisa,
sasa ushukuru ulifanya utaamua, lakini unaona slow slow unasema leo na nini na nini, kwa ni lini watu tunatamani kitu official hapo angekuwepo.
kweli kabisa, kweli kabisa. Swali lako ni very important, na mimi am be honest, unajua sisi ni vijana. Unapokuwa kijana ndio wakati mgumu sana ku make decisions.
Inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuwa na a lot of options, si ndio? Iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke. Lakini kama ulivyosema kwamba ni kijana na baadhi ya makampuni pia wangetamani kufanya kazi na mtu ambaye yuko ameshakuwa amesha assure kwamba okay, yuko kwenye mahusiano. Ni vizuri, lakini pia hata baadhi ya vyeo vya serikali huwezi kuvipata ukiwa haujaoa au haujaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri as mimi kwa miaka nilionayo naona ni right time, lakini nimepanda mlima mzito na hatimaye nimeutoa leo. Najua kigenge wangu watacheka, lakini tushakuwa kuwa wapenzi out of excitement, tushakuwa kuwa wapenzi, kwa washikaji, business partners, na kwa moja ama nyingine tumefika mbali kidogo. Kwa hiyo niombee tu, lakini pia yeye pia muombee. Sisi ni vijana, kuna mambo vingi, kuna husda pia, lakini pia nimegundua ukisema sema sana pia unaona, kwa bora unyamaze tuone kwamba bwana join hapa. I love her so much. I'm cool, I'm okay. Ni kijana but I love her so much. So, akiitwa kwenye show na nikiona Ibraah hajaitwa, sasa ah, mbona hajamuita Ibraah? Mbona is doing very good. Lakini mwisho wa siku nagundua kwamba huu ni mkate wa taifa, ni keki ya taifa, lazima kila mtu apate kipande. Kwa hiyo ikifika muda wake, riziki yake ikifika, akiwa anaitwa pia naye anafanya. Kondegang ni taasisi, na mimi siku zote huwa naangalia nyuma, naangalia mtaa nilikotoka ni wapi, natengeneza fursa ambazo naamini kabisa zitatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nayo plani ya kuwaongeza wasanii wengine ambao kwa bila shaka tunaamini kabisa itatusaidia kuongeza pato la taifa, kutengeneza nguvu, kushikana mikono sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa tupo kwenye process na tutaangalia inshallah, panapo majaliwa, kwa mwaka huu kuisha tutakuwa tumeintroduce wasanii wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume. Tumeshaanza kurekodi tayari na ni wakali sana, na siku zote tutakuwa tutarudi kwenu na kuwaomba mwashike mkono kuripoti matukio yao mazuri na yale mabaya kuyafumbia au kuyasamehe kama binadamu, ili pamoja tuweze kukua na kutengeneza pato kubwa ambalo tutakuwa tunalipia kodi taifa kwa ajili ya kusapoti miradi mingi ya maendeleo yanayofanyika.
Ujumbe ulifika kwa jamii katika collaboration yako na Furaha, tuonyane huruma, huruma. Sema nichukie mimi kama kuna watu wengi ambao hawajui
Yeah, that's the real sense.
ambao unaniumiza nahisi ni ile kidogo na story. Neno kama inspiration.
Neno langu mimi nitaendelea tu kuwasihi kupambana na kutokata tamaa siku zote, kumtanguliza Mungu. Everything is possible. Yeah, na kitu ambacho kimepangwa kiwe cha kwako wewe, basi kitakuwa tu, hakiwezi kuwa cha mwingine.
Asante sana. Swali la mwisho kabisa.
Okay. Na mimi labda ni summarize kwa milioni. Naona.
Bongo Trendy TV.